Asante. Mzee nimemkuta?
Baba yako umemkuta eh? Umemkuta?
Ah, kitendo tu cha kumkuta kwanza namshukuru Mungu mama.
Una habari gani mwanangu? Mbona wanishtua mamako?
Bwana mama. Mama nimepata kakazi mjini kwa kibarua.
Wow. Hongera baba, hongera.
Sasa masharti yao wanataka barua utambulisho kutoka serikali ya kijiji. Maana magari yenyewe kama wanavyojua likisafiri safiri tu.
Baba.
Vipi mbona tunafuta mpaka nyumbani? Yeye mwambie ni serikali ya kijiji. Tukutane ofisini, mambo ya ofisini yanaishia ofisini. Hapa ni nyumbani kwangu. Kwa nini umekuja nyumbani kwangu asubuhi?
Mume wangu, msaidie tuweni.
Nimekuja mpaka ofisini.
Anatakiwa awahi mjini na inahitajika barua ya utambulisho kutoka mwenyekiti wa kijiji baba.
Umepata kazi?
Babangu.
Hongera sana.
Asante sana, sana, asante sana.
Hongera sana, hongera sana. Sasa asubuhi peni nyingi unazijua za huko haziandiki.
Lakini haina shida. Kwenye begi yangu humu nina peni na
Unataka kunipa peni yako? Niandikie peni yako unataka kunipa?
sawa. Nimeshakuelewa. Lakini mzee wangu hapa mimi sina kitu. Ndio hivyo nani wewe niandikie tu barua nipate. Mimi nikipata hiyo kazi nitakupa hela mzee wangu. Lakini hapa nilipo sina kitu bosi, nisaidie nikipata kazi nitakulipa.
Sawa, tukutane mchana, tukutane mchana ofisini.
Ndio imeisha hapo, imeisha hapo. Mwenyekiti wako anataka rushwa kwangu.
We.
Ehe, una habari?
Na nyie zenu mmeshinda kumtetea mwenzenu.
Tunaanzia wapi? Kwani kuna asiyejua hilo swala? Swala la rushwa kwa yule mzee.
Kwa ndo tabia yake ni.
Yule mzee unamjua? Yule mzee kwanza anapenda sana dogodogo. La pili anapenda sana rushwa.
Eh?
Mimi nimeanzia ofisini kwake. Fika mpaka ofisini hayupo, nikamfuata nyumbani. Au sio bwana? Mzee, mimi na 1 2 3. Oh, mimi hapa nilipo sina karatasi, sina peni.
Wewe msomi mzima hauna peni na karatasi.
Nikamwambia mzee, mimi nimeshakuelewa. Sawa. Mfukoni hapa nilipo sina kitu. Nauli yenyewe inafanya kubebwa tu na bwana Chago niende mjini. Na nimemwambia nidondoshe tu kama mzigo.
Kijiji chetu kitaendelea kweli?
Yule atoke tu.
Atoke, atoke.
Yule atoke.
Kwani msimu tunakaribia?
Nyie mnamtaka?
Tumtaki, hatumtaki.
Vita, lakini mpango wako si bado uko ule ule?
Mimi mpango wangu uko vile vile. Endapo tu nyie vijana wenzangu mkinipa support.
Hilo halina shida.
Shikamoo baba.
Maraba.
Salamu kwanza.
Karibu.
Asante, mimi na tatizo ya mipaka.
Alafu wewe na habari zenu nyinyi. Wewe na mwenzio kule kijijini shambani chini hamtaki kuacha eneo la wazi la barabara.
Sasa ndo shida inayonileta hapa bango.
Alafu Mwavita, kwa nini unaenda kwenye maskani za vijana unaenda kuwadanganya? Wewe unataka kugombea hichi kitu utakiweza?
Mimi mbona siwashawishi wala siwadanganyi? Tunaongea changamoto zinazokuta vijana.
Wewe changamoto unazijua za kijijini? Unazijua changamoto za kijijini wewe? Changamoto za kijijini unazijua wewe? Mwavita, nisikilize. Wewe ni mtoto wa kike. Mtoto wa kike, kaa uolewe, tukutafutie maeneo, ulime, upumzike, ulee familia yako. Umeona vijana wametulia, wanafanya kazi vizuri, wanashiriki kilimo vizuri, wanashiriki kazi za kijamii vizuri, hadi ulinzi shirikishi wanafanya vizuri na wanashirikiana. Leo umeona ile tunu huitaki, unataka kwenda kuwashawishi waweze kutengana, si ndio? Ndio upotumwa hivyo.
Ila baba,
Unaona rahisi kitu kukikalia ili baba kitu gani? Mimi sio baba yako wewe. Mwavita, ila unafanya nini?
mzee, mimi sijavunja katiba lakini. Na pia mimi kugombea si chanzo cha kufanya mimi nikose familia au kuolewa. Nataka nilete mabadiliko kwenye kijiji chetu.
Mabadiliko gani tumekwambia tunataka? Mabadiliko gani Mwavita? Wewe unataka kutuchafua. Nani kwambia nataka mabadiliko hapa? Nani kwambia nataka mabadiliko sasa? Mtoto wa kike na uchaguzi wapi na wapi? Wewe unataka kukalia kiti? Unafikiri ni chepesi hichi? Unaweza kukalia hichi kiti? Mwavita, wewe una mahindi, una doti za kanga, una kofia. Haya, utagombea vipi? Wewe utagombea vipi? Utawapa nini watu? Utagombea vipi? Mwavita, na kuonya. Nisikilize vizuri.
Kwani baba,
Sikiliza. Chukua hii hela. Nenda kafanye biashara. Na kesho uje asubuhi nikupe eneo la wazi kule. Ukae ufanye kilimo na hii ufanye biashara hii pesa. Mke wangu, mke wangu. Mke wangu, Mwavita anatuvuruga.
Mume wako nini?
Siku imeisha vibaya leo Mwavita.
Kila siku Mwavita, Mwavita. Mwavita mashariki, Mwavita magharibi, Mwavita kusini, nimechoka. Kila siku Mwavita tu. Wewe Mwavita akomi. Ina maana Mwavita atakushindana na wewe?
Mwavita anataka kiti.
Mwavita anagombea, anakitaka kiti.
Hey, mvyeka, mvyeka, metaka. Mwavita huyu huyu.
Kesho asubuhi kila anakuja kununua kitumbua, kila anakuja kununua kitumbua, hakikisha unampa vitatu nyongeza au vinne nyongeza na vinne zaidi.
Uwi. Baba, kwa hilo bado hujanipata. Mtaji wangu wenyewe unaujua.
Pale ofisini kuna hela za kuzibua mitaro na kusafisha barabara. Zile hela nitakupa, utazitumia. Wewe kazi yako utanitafutia risiti, tutasema umesafisha barabara kuanzia kule juu mlimani mpaka chini pale.
Mume wangu Mzee Kurususu, unataka kuniingiza chaka. Hivi mume wangu ufahamu kama hizo pesa ni pesa za umma? Uone nitafanya matumizi mabaya na ubadhirifu.
Wewe matumizi mabaya unayajua wewe. Wewe unafuata sheria. Kesho asubuhi unagawa vitumbua. Usiku unaanza kupita nyumba hadi nyumba, hasa kwa wale wakorofi wagumu, unawapa doti za kanga.
Vitumbua 6 nimekupa 300, vitumbua 6 300.
Sika kuongeza bikibuna.
Kaniongeza vitumbua.
Ndio.
Bikibuna na mzee Kurususu nishajua mambo yao.
Hamna.
Na leo lazima nimpe vipande vyake.
Shoga yangu mambo. Shoga yangu kuna habari?
Sina hata habari.
Wameanza kupita nyumba kwa nyumba. Wanagawa vitenge na pande za kanga.
Sijaletewa.
Uko kijiji hichi hichi.
Hiki hiki.
Mimi mwenzangu akipita nachukua. Hivi una habari mwezi wa 11 mwaka huu uchaguzi?
Sijui.
Lakini kura siri ya mtu, mimi ndo ninayejua nitakayemchagua.
Mtoaji na mpokeaji, hiyo ni rushwa, mtashtakiwa.
Shoga yangu bora hata umeniambia shoga yangu.
Hiyo ni rushwa shoga yangu, mtashtakiwa.
Mwenzangu akija sasa hivi nawakimbiza. Wakija sasa hivi nawakimbiza, sitaki balaa kwangu. Kumbe ningepata mabalaa. Fadhali kaniambia. Sikujua.
Shoga yangu vipi kuongezea wanangu vitumbua asubuhi?
Makubwa, ina maana wewe ufahamu. Huo utaratibu mpya mpaka mwakani.
Sifahamu. Wacha. Tutakula vitumbua mpaka tusaze.
Kazi kwenu sasa.
Hehe. Ah, na uchaguzi huu tutakula mpaka vya usiku tutavila.
Biashara yangu naiboresha.
Mke wa mwenyekiti. Kwa hiyo sio swala la uchaguzi.
Sio swala la uchaguzi.
Ila uchaguzi ndo umeanza na mambo yenu tushayajua. Jitushe mwenyewe.
Ha, ubinadamu kazi sana.
Eti eh?
Mzee Njiti, Mzee Njiti, Mwavita anagombea na vijana wote kijijini wanamuunga mkono. Kiti tunakikosa, Mwavita anagombea.
Asubutu.
Mwavita anagombea.
Subutu yake. Labda sisi tusio waasisi wa hichi kijiji. Hawezi kusubutu. Kwa hiyo wewe mzee mwenzangu ndio huyu mtoto anakufanya unakuja hapa na jazba na moto kiasi hicho.
Mzee mwenzangu, Mwavita anagombea na vijana wote, wakina mama wote wanamuunga mkono.
Hebu nisikilize. Mimi tayari taarifa zake huyu binti ninazo. Nimeshapita pita huko mtaani huko. Nimesikia na mloga baba.
Afirie mbali.
Sijui kama nielewa. Kwa mganga wangu ule Sabti Kabale kule chini. Hawezi kutoka huyu mwanamke, hawezi kutoka. Na kama Mungu atamjalia atatoka hapo. Basi nimwendee tiketi nyingine ya tatu yule.
Ipi hiyo?
Kwa wananchi. Hawa wana kijiji hawa.
Sasa hiyo ndio nimekuja nayo mimi. Hakikisha wale wote wanaomsupport, wote wanaomsupport, kuanza kwa Maguru Kumbwani kule chini, kwa Matekenya, kwa Kiswabi, kwa mzee Funga Funga, wote wote unawapa doti za kanga.
Funga kule chini eh.
Hii kwa mke wa Kiswabi.
Ndio, ndio.
Hii kwa mke wa Funga Funga.
Ndio.
Hii
Kwa Miraji, kwa Kimosa kule chini.
kwa Kimosa, Maguru Kumbwani.
Ndio, ndio, ndio.
Hili tenge hili wax. Hili mrubuni Mwavita mwenyewe hajawahi kuvaa tenge hili.
Kweli baba, kweli.
Alafu hili mama yake tenge hilo.
Ndio, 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 ndio.
Hii na wewe mpe shemeji.
Eh?
Mpe shemeji. Ila
Hapa baba umemaliza. Ndio ndugu yangu.
sasa kabla hujaenda kesho damkia kina Mwavita jioni, tujihakiki na wewe. Kuwa makini.
Kwa hiyo wewe mzee Kurususu umeanza kuto kuniamini mimi?
Nakukumbusha. Nakukumbusha.
Kurususu wewe ulipataje hichi kiti? Umeshanisahau? Hawakuwepo.
Nimekuelewa.
Niachie hiyo kazi. Mimi ndo mtoto wa mzee Aude.
Nakwenda.
Limeisha hilo baba. Wewe nenda kalale usingizi wako mnono Kurususu ndugu yangu. Limekwisha hilo baba.
Yangu. Na
Hodi jirani. Shoga yangu, Bichunda.
Karibu.
Fungua basi.
Jamani, karibu.
Asante.
Mama Kurususu.
Dada, mambo yamekuiva bibi.
Kwanza mbona muda huu una heri?
Pole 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 shoga yangu, TAKUKURU asije akatufumania hapa. Sikiliza nikuletea mambo mazuri. Umchague mume wangu mzee Kurususu upo.
Mzee Kurususu.
Unataka maisha mazuri uyataki?
Shoga yangu siwezi kukuangusha.
Aha, Mama Gulukumbwana, afadhali nimekukuta. Pole kwanza na majukumu.
Asante.
Kama unavyojua bwana, mambo ndo tayari moto moto.
Hata mimi naona.
Mambo yameiva mama.
Hata mimi naona.
Kama unavyojua uchaguzi tayari bwana. Sasa nimekuletea hizi doti mbili za kanga hizi, iwe kama zawadi.
Leo nimemshana mke wako kapa huu kadira bora hata langu. Leo unaniletea mimi doti za kanga za nini?
Kwa hiyo mimi kukuletea zawadi ni tatizo?
Wafuasi wa mzee Kurususu ninawafahamu vizuri. Mmeshagawa kote huko. Sasa mmeona mje hapa. Mwanangu leo asubuhi kapewa vitumbua, nimeliangalia. Mkewe shamba kanishawishi, nikamwangalia. Mara hii unaniletea mimi doti za kanga. Alokwambia dira yangu moja ilinitoshi nani?
Ina maana wewe ukiwa na nyumba mbili mtu akiongezea tatu uchukui?
Sitaki. Sitaki.
Mwanamke kichefuchefu wewe.
Kichefuchefu mwenyewe. Na nitapiga simu TAKUKURU Wote mtasoka ndani.
113.
Ya kwenda.
Kwenda. Nakwambia hivi, nawapigia
113.
Jamani, kisa uchaguzi ndio lazima mtuletee kanga. Nijifungie mimi.
Jamani, kwenye huu uchaguzi mdogo wa serikali ya kijiji, naomba msifanye tena makosa. Nipeni nimalizie muda wangu niweze kutekeleza yale niliyofikia.
Kwa pamoja tunasema hatudanganyiki. Wakubwa shikamoni. Vijana wenzangu, mambo vipi? Mambo vipi? Kwema. Mimi Mwamvita leo nimesimama mbele yenu ili kuweza kuomba kura yenu. Vijana, wakina baba na kina kaka, vikofia kataeni. Tunahitaji kijiji kipya, kijiji chenye nidhamu na chenye mafanikio. Mimi sina mengi ya kusema. Cha muhimu, naomba kura zenu
Utapata.
Ili tuweze kuwa na kijiji
Umepita.
ili kuepuka viongozi wabaya ndani ya nchi yetu.
Wanakijiji mtulie oye. Nikiwa kama msimamizi wa uchaguzi kwa jina letu Mpinga, nimekuja kusimamia uchaguzi kama ufuatavyo. Vyama vya ushiriki ni vyama vinne: KDJ, CKD, Silabi na NUA. Kwa natoa matokeo kama ulivyo. KDJ wamepata kura 3. CKD wamepata kura 70. Silabi wamepata kura 170. Mshindi wetu wa leo ni chama cha NUA wamepata kura 710.
Wananchi! Tumefika! Oye!
Hakika mabadiliko lazima yawepo.
Ndio mama, ndio mama, ndio mama.
Oye!
Mpe mkono. Acha uchawi we mzee, mpe mkono.
Wanawake mmeniangusha. Kwa pakeje na vitenge vyote hivyo.
Tukuangushe nini? Tuwaangushe nini? Rushwa za dunia.